Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa kutamiana, mchezo ulikuwa tafu. Uganda walikuja moja kwa moja kwa ajili ya kupata ushindi, waliingia 100% kuja pale sisi wanatufunga. Na sisi wenyewe tukajipanga mbinu alizotuambia mwalimu, tukafuata maelekezo ya mwalimu, tukaenda kukifanya uwanjani, ndio mwisho wa siku matokeo yake wenyewe wakayaona uwanjani.
Kipindi cha pili inaonekana kwamba mlikuwa mnashambulia sana kuliko cha kwanza. Nini labda kuna kitu mwalimu aliwaambieni wakati wa mapumziko?
Kweli kipindi cha pili tulifunguka, tulishambulia sababu mwalimu alituambia kuwa tukicheza na timu kama zile za Uganda, wao kuanzia dakika ya kwanza mpaka 15 kipindi cha kwanza, hapo dakika 35 mpaka 45 kipindi cha kwanza wanakuja kwa spidi kutafuta goli, na sisi dakika hizo tulikuja kwa ajili ya kudefense tusifungwe goli la mapema, na kweli tuli maintain tukaenda off time bila bila.
Okay, sasa tukiachana nayo sasa ya Taifa Stars, tunarudi sasa kwenye ligi labda. Ligi unaionaje mwaka huu na inaanza bila mdhamini?
Ligi mwaka huu kweli ina ushindani, ushindani upo kwa ajili kuna timu 20 na timu nyingi safari hii kweli mdhamini hamna. Kuna timu baadhi zitakuwa zina mazingira mazuri, timu zingine zitakuwa hazina mazingira mazuri kwa ajili hazina aliyefanya leo wadhamini. Katika ligi ya Tanzania kuna timu kama 5 6 ndo zina mdhamini kabisa, yani zimepromotiwa kabisa. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu endapo raundi ya pili kama mdhamini atajitokeza, itaendelea kuwa ngumu, ila kama raundi ya pili mdhamini atakuwa hajajitokeza, na uhakika ligi haitakuwa ngumu kwa ajili timu nyingi zitashindwa kufika kituoni au zitafika, zitakuwa mechi zitakuwa zinauzwa mechi, watu watakuwa hawaperform ipasavyo kwa ajili mtu atafika leo na leo hiyo mechi.
Unajisikiaje sasa umechaguliwa kuwa katika kikosi cha Taifa Stars na mwanzo ulikuwa haupo? Unajisikiaje sasa kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza nimechaguliwa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Nimejisikia furaha sana tena sana kwa ajili matumaini yangu, na nimecheza mpira, ndoto yangu nicheze timu ya taifa, na kweli Mwenyezi Mungu kanijalia nimepata baada ya kucheza timu ya taifa. Nitaendelea kujituma na kupambana ili niendelee kuitwa timu ya taifa.
Inaonekana kwamba baadhi ya mashabiki wanavyosema kwamba nyinyi Mtibwa mkicheza na Yanga mnakuwa hamwakazii, lakini mkicheza na Simba mnawakazia. Tatizo labda unaweza kuniambia ni nini?
Au mashabiki, sio mashabiki wana maneno mengi ya kuongea. Kwa hiyo ukiwafuatilia mashabiki, sisi tukicheza na Simba, tukicheza na Yanga, zote tunaona mechi, big match. Zote tunacheza ipasavyo. Sema wao wanavyoona na wanavyoangalia mtazamo wao, wanaona kama sisi tukicheza na Yanga tunalegezea, tukicheza na Simba tunakazia, ila sio hivyo. Sisi tunacheza kwa maelekezo ya mwalimu mechi zote na tunapambana.
Vipi unaionaje sasa Mtibwa kwa ligi ya msimu wa mwaka 2018-19?
Mtibwa kwa msimu huu 2018-19 tuna kikosi kipana. Kwanza tumesajili wachezaji wengi na kiufupi tuna kila idara imekamilika.